Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom, shalom. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli, Mungu anayeishi, Mungu aliumba mbingu, dunia na vitu vyote, Mungu aliandikwa katika kitabu kitakatifu Biblia, atukuzwe. Huyu ndiye Mungu naye mjadili au naye mzungumza siku ya leo. Ndiye Mungu aliyeniokoa toka katika maisha ya kidunia hii na kunifanya kuwa mtumishi wake. Nikimaanisha Mungu ambaye ametuumba wanadamu wote, Mungu huyu ambaye ni Alfa na vile vile ni Omega. Basi kwa majina naitwa Petrida Karich, ni mtumishi wa Mungu, nampenda Yesu, ninaishi nchini Ujerumani, ni mama wa watoto watatu. Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu ameniokoa. Kwa wale ambao mnifahamu basi nimeweza kujitambulisha hivyo, lakini wengi wenu tayari mnanifahamu kutokana na huduma ya maombi, kutokana na mafundisho nayofundisha juu ya ufalme wa mbinguni wa Yesu Kristo ambaye ameuleta hapa duniani baada ya kuja kama mwanadamu, kama Mungu aliyevaa mwili kama mwanadamu. Tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alivaa mwili, alikuja aliishi pamoja na sisi, naye neno ndiye huyo Yesu Kristo ambaye ninayemzungumza siku ya leo, ambaye ninayemtumikia. Kwa hiyo na wengine pia mmepata mafundisho mbalimbali juu ya ufalme wa mbinguni kama nilivyosema, na wengine vile vile juu ya maandalizi ya unyakuo wa kanisa au kanisa la Bwana alilolinunua kwa thamani pale msalabani. Nimekuwa nikifundisha mafundisho haya na zaidi ya yote mafundisho ya toba na mafundisho ya wokovu. Toba nikimaanisha kuacha maisha ya dhambi, kumpokea Yesu, kurudi katika ufalme wake kutoka katika maisha ya giza na kuingia ufalme wa nuru, ufalme ambao ni ufalme wa mbinguni wa Mungu anayeishi. Leo nakuja na historia yangu, naelezea historia yangu juu ya kuzaliwa kwangu, nikimaanisha toka utoto mpaka sasa hivi napomtumikia Mungu. Kwa nini nimebadilishwa maisha yangu? Kwa nini Yesu amebadilisha historia yangu? Kwa nini namtumikia Mungu? Kwa nini Bwana amefanya agano na mimi la kumtumikia? Kwa hiyo nitaeleza zaidi kidogo kwa ufupi na wengi mtaweza kusikia, lakini kabla yote nitafanya maombi mafupi kwa ajili ya kukaribisha nguvu ya Roho Mtakatifu na kumkaribisha Yesu aweze kutawala, aweze kutumia kinywa changu kwa niaba yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu, nakuja mbele zako na kushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kukutana na watu hawa. Bwana Yesu, kama ilivyoandikwa, wakusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina lako Yesu, u pamoja nao. Bwana Yesu, tazama nimekusanyika na watu hawa, wapo ambao wamekusudia kusikia ujumbe huu, ili ujumbe huu uende kwa watoe katika maisha ya giza, kwa watoe katika vifungo, kwa watoe katika maagano walioyaweka na shetani na kuweza kukurudia wewe, wakaitafute nuru yako, wakaache njia zao mbaya, wakaingia ufalme wako huu Bwana ulioununua kwa thamani, ili kupitia ufalme huu Bwana tusiweze kwenda katika moto, tuweze kuingia katika huu ufalme na kuweza kuishi pamoja na wewe Yesu Kristo. Basi karibu Bwana Yesu, tumia nafasi hii, tumia kinywa changu, mawazo yangu, nenda kaseme na watu wao kwa niaba yangu. Roho Mtakatifu karibu pia uweze kusema na watu wao, fungua ufahamu wao, fungua mioyo yao iliyo migumu, fungua nafsi zao, nenda kawabadilishe, waingie ufalme wako huu kabla haujaondolewa. Karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu, miliki kinywa changu, miliki mawazo, miliki fikra, nenda kaongee kwa niaba yangu. Na bariki pia hata mawasiliano haya tunayoyatumia, na bariki internet, naifunika kwa moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. Nafunika pia yote anaenda kutumia simu, anaenda kutumia laptop, mitandao yote. Nafunika anga ambalo linaenda kupokea ujumbe huu kupitia mawasiliano, nafunika pia kwa damu yako takatifu. Nafunga kuzimu na mauti, haina nguvu juu ya ushuhuda huu, haina nguvu juu ya yote anaenda kusikiliza, bali neema yako, nuru yako na nguvu yako ya Roho Mtakatifu iende ikatawale. Asante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amina. Basi kama nilivyosema, leo nitaelezea historia yangu kwa ufupi. Kama nilivyosema, mimi ni mzaliwa wa Morogoro, ni mzaliwa wa Morogoro, namaanisha ni Mjerumani kwa uraia, lakini nimezaliwa Tanzania, ndiko ambako nilikokuwa nimekulia huko, lakini maisha yangu yakaja kubadilika baada ya kuolewa. Nimekuwa nikiishi huku pamoja na familia yangu kama mama watoto watatu, na nimebadilisha uraia, ni raia wa Ujerumani. Ndiko Mungu aliponiita ili niweze kumtumikia. Nimezaliwa katika familia ya watoto sita, mimi nikiwa ndio wa mwisho wa tano, na mimi ndiye ambaye sikufanikiwa kupata mapenzi ya baba na mama kwa kama wenzangu ambao walikuwa wamenitangulia, nikimaanisha mama yangu alipobeba ujauzito wangu nikiwa kama mtoto wa mwisho wa sita kuzaliwa, mama yangu aliumwa sana baada ya kujifungua mimi. Alikuwa muda wake mwingi yupo ICU na akipata matibabu, na zaidi ya yote ugonjwa uliogundulika ulikuwa moyo wake umetanuka, umekuwa mpana, umekuwa mkubwa, lakini ili tatizo mamangu hakuwahi kuwa nalo hapo kabla, akiwa na watoto wake wote watano walionitangulia na wengine waliweza kukua, wameshakuwa, walifika mpaka vyuo. Kwa mamangu alikuwa ni mwenye afya, hana magonjwa yote, hakuwa na pressure, kisukari wala magonjwa yote, lakini baada ya kujifungua mimi ndipo alikuta na matatizo hilo la moyo kuwa mpana au moyo kutanuka, ndipo lilipokuwa limemwanza. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa mamangu na haikuwa rahisi pia kwa mimi ambaye nilikuwa nimezaliwa. Kwa hiyo niliishi maisha ambayo haikuwa rahisi kwangu, hasa kama mtoto mchanga nilikuwa nimezaliwa. Na mamangu kwa kuwa muda mwingi alikuwa yuko ICU anatumia madawa, madaktari walimlazimu au walimshauri mamangu kwamba niachishwe maziwa. Kwa hiyo niliachishwa maziwa nikiwa mchanga sana, nikiwa nimefika miezi 6, ili nilazimu niweze kuachishwa maziwa kunyonya. Lakini ndugu zangu wote walinyonya maziwa mama mpaka miaka 2.5. Wengine waliweza kuishia miaka 2, lakini mimi nilikatishwa miezi 6 kutokana na maziwa ya mama kuwa na dawa nyingi sana za hospitali. Na ilifika wakati mamangu ilimlazimu asafirishwe Dar es Salaam kwa ajili ya check up ya mwisho ili aweze kusafirishwa kwenda India kwa ajili ya kufanyiwa operation ya moyo. Lakini alipofika Dar es Salaam, alipomfanyia check up, waliweza kukuta lile tatizo halijawa kali sana au halijawa serious sana mpaka afanyiwe operation. Kwa hiyo ni mkono wa Mungu uliweza kusaidia. Kwa hiyo ile safari iliweza kuwa cancelled na mamangu alianza tu kutumia au aliendelea kutumia dawa za hospitali akiwa na matumaini kwamba tatizo linaenda kuisha. Lakini naweza kusema Mungu ni mwema kwa kuwa pamoja na hayo yote bado alinipigania, niliweza kukua na mamangu aliendelea kunilea. Lakini ilipofika darasa la 5, la 6, wakati naingia darasa la 7, wazazi wangu walikuja kutengana, walikuja kuachana, upendo uliondoka kati yao. Lakini yote Bwana alikuja kunifunua baada ya kumpokea na baada ya kunitokea kwa mara ya kwanza, ndio aliniambia historia yangu yote kwa ufupi toka nimezaliwa, kwa nini hayo yote yalikuwa yametokea na mpaka alipokuwa ameniita ili niweze kumtumikia. Kwa hiyo mama yetu alitulea peke yake, akiwa kama mlezi, alitupeleka shuleni, nikimaanisha sekondari, alilipa yeye financial kila kitu mpaka tulipomaliza vyuo, na mimi mpaka nilipomaliza chuo nikaja nikaolewa mara yangu ya kwanza Ubelgiji. Niliishi Ubelgiji kwa miaka 3.5, na baada ya kumaliza miaka 3.5 ndipo nilipokuja kuachana na mume wangu wa kwanza, na Bwana alinifunua kwa nini ilitokea vile kuachana na bwana wangu wa kwanza. Ilikuwa ni lazima niame nchi ya Ubelgiji nije nchi ya Ujerumani ambayo Bwana ndio aliyokuwa ameniitia. Kwa hiyo nilikuwa ni katika mchakato wa safari yangu ya kuelekea ile nchi ya Kanaani ambayo Bwana alikuwa ameniita kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo nilipokuja Ujerumani ndipo nilipokuwa nimeolewa na ndipo nilipoongeza watoto wengine na kuweza kuwa mama watoto watatu na kuanza kumtumikia Mungu. Lakini kabla ya yote, nikiwa nipo nchini Ujerumani, ili ni lazimu niweze kubadilisha uraia wangu. Kwa hiyo wazo hili la kubadilisha uraia nikiwa nchini Ubelgiji halikunijia, na Bwana aliniambia kwa nini nilikuwa nimefungwa nisiombe uraia wa Ubelgiji, niombe uraia wa Ujerumani. Kwa hiyo haya yote nitaelezea zaidi. Bwana aliponitokea kwa mara ya kwanza alinifunua kwa undani, akanieleza haya yote. Kwa hiyo nilianza mchakato wa kuomba uraia nikiwa niko nchini Ujerumani baada ya kukaa kwa muda, na kikawaida mpaka upate uraia huwa inachukua miezi 6, nikimaanisha ule mchakato wa kupeleka dokumenti zako immigration, uhamiaji kwa Tanzania kwa ajili ya kukana uraia wa Tanzania ili waweze kukutumia ile barua ambayo inakubali wewe kukana uraia ili uweze kupewa uraia wa nchi ulioomba uweze kusubiria. Kwa hiyo kikawaida inachukua miezi 6, lakini kwangu mimi haikuchukua miezi 6, ilichukua mwaka mmoja na nusu. Na nilikuwa nikipiga sana simu immigration kuweza kuuliza Mbona dokumenti zangu zinachelewa? Kwa sababu wakati naishi Ubelgiji, nilienda Ubelgiji sio kama mkimbizi, nilienda kwa ajili ya kuolewa. Kwa hiyo nilipewa permanent stay ya kule na ambayo ilikuwa inaniruhusu kuishi nchi yoyote, na kupitia dokumenti hiyo pia ilikuwa hainizuii mimi kuweza kuomba uraia wa huku, kwa sababu tayari na huku nilikuwa nimeolewa na mume wangu ni Mjerumani. Lakini cha kushangaza ni kwamba dokumenti zangu zilisumbua, nilikuwa nikizungushwa, kumbe swala langu lilikuwa lipo rohoni. Na nakumbuka siku moja nilipiga simu immigration huko Dar es Salaam. Nakumbuka alipokea mbaba ambaye huyu mbaba nilipomuuliza aliniambia subiri katika simu. Nakumbuka nilisubiri kwa muda mrefu. Wakati huo pesa inaenda, unajua unapopiga simu nyumbani sio kama unavyopiga simu ukiwa Tanzania kwa Tanzania au ukiwa huku kwa huku. Kwa hiyo hela ilikuwa inaenda na nikawa niko hewani naendelea kumsubiri. Nakumbuka alipokuja aliniuliza bado uko hewani, nikamwambia ndio. Akaniambia nimetafuta faili lako silioni, limepotea. Ndipo nilipoingia katika maombi ya kufunga, kwa sababu nakumbuka niliambiwa ili Mungu ajibu maombi yako, kama unaomba maombi ambayo unahitaji Mungu aingilie kati swala lako, na kulazimu ufunge, ufunge na uombe, na ndipo Mungu atakujibu. Kwa hiyo nilifanya hivyo, nilifunga kwa muda wa siku 3, na nilipofunga kwa muda wa siku 3, nakumbuka usiku wake siku moja ndipo nilipokuja kupata majibu ya maombi haya niliyokuwa nimeyaomba. Niliona mwanamke amesimama mbele yangu katika ndoto, ameshika faili, na huyu mwanamke aliweza kuniambia hili ndio faili ambalo lina dokumenti zako, lina uraia wako, mimi ndo nilishika na sitakupa uraia. Na wakati ameniambia hivyo nilikuwa na huzuni sana na nilishtuka ndotoni nikiwa bado sijapewa hizo dokumenti na huyo mwanamke. Nakumbuka niliamka asubuhi nikiwa na huzuni sana na niliingia katika maombi ya kuomba. Nilifunga kwa siku 2 kwa ajili ya kuomba. Nakumbuka wakati naomba katika yale maombi ya siku 2, sikupata majibu kwa zile siku 2, lakini baada ya kupita wiki moja nakumbuka nilitumiwa barua kwa posta kwamba passport yako imetoka na passport yako unaweza kupewa sasa, imeshatoka. Lakini tukumbuke nyuma kwamba wakati napiga immigration waliniambia faili langu halipo, na nikija kwenye ndoto yule mwanamke aliniambia kwamba faili analo yeye na hanipi. Lakini nilipoingia katika maombi ya kufunga kwa hizi siku 2, baada ya wiki moja nikatumiwa barua huku kwamba passport yako imetoka. Kwa hiyo mpaka hapo nilikuwa na maswali mengi na ilinilazimu nimtafute huyu Mungu, ilinilazimu niseme hacha niingie gharama ya kumtafuta huyu Mungu, kwa sababu amejibu maombi yangu, kwa sababu amenifanya niwe na shauku ya kumtafuta. Na ndipo nilipoanza safari yangu sasa rasmi ya kuanza kumtafuta Mungu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni jioni, tulikuwa tunatembea mimi na mume wangu, kwa sababu sisi tunaishi kijijini nje ya mji. Na tukiwa tunatembea ilikuwa ni jioni, alitokea njiwa mweupe. Huyu njiwa alipita mbele yetu, yani alikuwa anatokea usawa wa mbele yetu akiwa anaruka taratibu sana. Mimi nilimuona, nikamuuliza mume wangu, je, umemuona huyu njiwa? Mume wangu akaniambia ndio, nimemuona. Nikawauliza wanangu pia wakasema wamemuona. Sasa kitendo cha mimi kugeuka nimwangalie yule njiwa, baada ya wote kumwangalia nigeuke sasa, yule njiwa alikuwa ametuvuka, nigeuke nimwangalie yule njiwa. Ile nageuka, yule njiwa alifutika katika mawingu. Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi sana juu ya yule njiwa, na nakumbuka nilipokuja Ujerumani nilikuwa bado sijawahi kuona njiwa mweupe. Nilikuwa mara nyingi nikiona njiwa wa kijivu, njiwa weusi, na hata jirani yetu ambaye amejenga nyumba yake jirani na sisi pia ana banda lake kubwa, anafuga njiwa wengi sana, na nilikuwa sijui. Lakini baada ya kuokoka, kumpokea Yesu, kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nilifunuliwa nikaonyeshwa kwamba huyu ni mganga wa kienyeji. Haya nitakuja kueleza zaidi mbeleni, kwa sababu hii pia nilikuja kufafanuliwa baada ya kuanza vita vya kiroho, baada ya kumpokea Yesu, baada ya wokovu wangu. Haikuwa rahisi, nilipigana sana vita na wachawi, waganga, Freemason, Illuminati, na nilifunuliwa mengi zaidi juu ya ulimwengu wa roho, nikimaanisha ulimwengu wetu wa nuru wa Yesu Kristo na ulimwengu wa giza.
Kwa hiyo baada ya hapo nilikuwa na maswali mengi sana na shauku nyingi sana kumtafuta Yesu, nikimaanisha ule njiwa. Kwa nini ule njiwa? Na nikakumbuka kuna ule wimbo wa Uje Roho Mtakatifu ambao ulikuwa ukiimba kwa YouTube, wengi mtakuwa mnaufahamu. Unaona ule njiwa, unaona Yesu alivyokuwa amebatizwa. Kwa nini nilikuwa na maswali mengi sana, kwa nini huyu njiwa? Yaani nilikuwa na maswali mengi sana ambayo binafsi sikuwa na majibu. Nakumbuka siku hiyo tena jioni nikasema acha ni sali sala kumpokea Yesu, kwa sababu toka hapo nilianza kuwa nasikiliza mahubiri ya Gwajima, nilikuwa nikisikiliza mahubiri ya Mwakasege, nikiwa na shauku sana ya kuanza kumtafuta huyu Yesu. Nakumbuka siku hiyo jioni, nakumbuka ilikuwa mida kama ya saa 10 jioni, hakukuwa na mawingu, hakukuwa na dalili ya mvua, hakukuwa na dalili yoyote ya mawingu kuwa meusi kwamba mvua inanyesha. Nakumbuka nikiwa katika dirisha la jikoni kwangu nilisali sala kumpokea Yesu. Mwakasege ndio alikuwa anahubiri, na ilipofika muda ule wa kumpokea Yesu, kukabidhi maisha yako kwa Yesu, nakumbuka nilisali ile sala ya kumpokea Yesu, ile nakaribia kumaliza hii sala, ee Bwana Yesu, nakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu katika kitabu cha kuzimu na mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nakumbuka kabla sijasema amina, yani nakaribia kusema amina, ilipiga radi kubwa sana, yani mwanga wa radi ulipiga mkubwa, yani ule mwanga ule wa kuflash ulipiga mbele ya dirisha la nyumba yangu, na hakukuwa na mawingu, hakukuwa na chochote. Na ile radi ilivyokuwa imepiga, niliona mwili wangu kama nimetua kitu kizito sana, nilijiona nimekuwa mwepesi sana, nimekuwa na amani sana, kumbe nilikuwa nimefunguliwa. Na toka pale niliposema amina, nakumbuka nilikuwa na shauku sana ya kumtafuta huyu Mungu. Nilikuwa na shauku sana ya kusikiliza mahubiri ya Mwakasege, kusikiliza mahubiri ya Gwajima. Nilikuwa na shauku sana ya kumtafuta Mungu, na shauku sana. Nakumbuka siku hiyo usiku nikasema acha nifanye kuomba. Hicho ni kipindi ambacho nilikuwa bado sijajazwa Roho Mtakatifu, sijaanza kunena kwa lugha, sijaanza hata Biblia kuisoma, yani nilikuwa bado hata sifahamu, sijui. Ndipo niliposema acha niingie katika maombi usiku. Nakumbuka nilikuwa naomba, nilikuwa tunasema damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nikawa tunaomba kawaida, maombi ya kuomba kawaida. Nakumbuka wakati nafanya hivyo, ghafla mwanga ulitokea mwingi sana katika chumba changu, na nilimwona mtu amesimama ambaye anang'aa sana katika ukuta wa nyumba yangu, lakini hakusema chochote na mimi. Baada ya muda ule mwanga ulififia, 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 ukazima. Na baada ule mwanga kuzima, nikawa naendelea kuomba, nikawa naendelea kuomba, nikawa naendelea kuomba, nikawa naendelea kuomba. Ndipo yakaja maono, yani ikaja picha ambayo imeandikwa tu Isaya 43. Alafu yale maono yakafutika. Nikawa naendelea kuomba, nikawa naendelea kuomba mpaka nilipomaliza, nikiwa na amani na utulivu, sina uoga wote wala hofu. Nilipomaliza nikawa nimelala. Nakumbuka ilikuwa kwenye saa 10:30 inaelekea kitu kama 11, 11 kasorobo hivi, nikawa nimelala. Nilivyolala nilipata ndoto. Hii ndoto alisimama mtu anang'aa sana, akaniambia nimetumwa kwako kukuletea ujumbe huu na Yesu. Akaniambia soma Isaya 43, huu ndio ujumbe wako. Soma Isaya 43. Yule mtu akaondoka, yani akafutika. Nikashtuka, kumbe nilikuwa niko ndotoni. Nilikuwa nimelala niko ndotoni. Nilipoamka baada ya kushtuka katika ndoto, ilikuwa tayari asubuhi, mida ya saa 1:00. Nilichukua Biblia nikaanza kusoma. Nilikuwa na hofu sana kwa sababu ni ujumbe ambao nimesisitizwa mara mbili. Mara ya kwanza nikiwa kwenye maombi na mara ya pili kwa kupitia ndoto nilipewa ujumbe huo huo ukisema Isaya 43 natakiwa niisome. Kwa hiyo nilipofunua Biblia, ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kufungua Biblia, kuwa serious na neno la Mungu. Nilifungua Biblia nianze kusoma, mwili ulikuwa unasisimka, nilikuwa na hofu, nilikuwa na uoga. Na hiki Roho Mtakatifu alikuja kunifunua baada ya kujazwa Roho Mtakatifu kwamba unapoona hali hiyo, Mungu anapokuwa amekutokea au Mungu anaposema na wewe, kitu cha kwanza unapata hofu kwa sababu ya nguvu ile ya kiungu, utiisho wa kiungu unaokuwa upo kati yako mwanadamu na Mungu. Yani lazima unakuwa na ile hofu, utiisho, kwa sababu yeye ni Mungu na yeye ni mtakatifu. Na ndio maana hata Musa alipoona ule moto, kitu cha kwanza ulipokuwa unawaka katika kile kijiti, kitu cha kwanza alishtuka, alipata hofu na aliambiwa vua viatu, eneo uliopo ni eneo takatifu. Alipewa hofu kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa pale. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alinifunua pia siku ile. Yesu alikuwa amesimama pembeni yangu, lakini alinifumba macho ya rohoni nisiweze kumuona, lakini alikuwa yupo pamoja nami na ndiye alikuwa anasema na mimi kupitia neno lake ambaye ni Biblia. Kwa hiyo nilisoma Isaya 43 ambao ni ujumbe Bwana alikuwa amenipa, ambao ujumbe huu unasema ameniita ili nimtumikie, niwe chombo chake, nimtumikie. Nitapitia maji mengi, nitapitia gharika nyingi, nitapitia misukosuko mingi, nitapitia mengi, lakini pamoja na yote nitakayopitia, alisisitiza zaidi, nishike sana imani, nimtazame yeye aliyenitangulia mbele yangu, nisiogope, nisiogope. Kwa hiyo huo ndio ujumbe niliokuwa nimepewa kwamba Bwana ameniita nimtumikie, nisimame kwa ajili ya jina lake ili apate kunitumia kama chombo chake. Kwa hiyo toka hapo nikajijengea mazoea ya kuwa napenda sana kusoma neno la Mungu mchana saa 6 mpaka saa 7, at least lisaa hilo limoja, nakuwa nasoma sana neno la Mungu. Na nikiwa nasoma toka kipindi hicho nakuta chumba kizima kimekuwa mwanga mwingi sana. Yaani nakuwa na utulivu na naona kama mtu ananifundisha, yani naelekezwa kwa undani zaidi neno la Mungu, na nakuwa na hofu ile ya Mungu na chumba kinakuwa mwanga umeongezeka zaidi. Kwa hiyo nikawa naendelea sana sana kumtafuta huyu Yesu, kumtafuta huyu Mungu, kwa sababu nimeanza kuona matokeo yake, nimeanza kuona ukuu wake. Nakumbuka siku hiyo usiku nikiwa naomba, ilikuwa kwenye saa 8:30 naelekea kitu kama kwenye saa 9 fulani hivi. Nikiwa naomba usiku, ulikuja mwanga mkali sana. Huu mwanga ulikuwa unanimulika katika paji la uso, na nilikuwa mwanga ni mkali sana, na chumba pia kilikuwa kina mwanga, lakini nilipojaribu kuangalia usoni, yani alikuwa ni mtu kama amesimama, ambayo ni mwanga mkali na ni mtu amesimama mbele yangu, uso wake siwezi kumwangalia, unang'aa sana, na mwili wake ulikuwa unang'aa sana, akiwa amevaa vazi jeupe. Aliniambia usiogope, usiogope, usiogope. Akaniambia ewe upendwaye, ewe upendwaye, moyo wako umenipendeza sana. Akaniambia mimi ndiye Kristo, mimi ndiye Bwana. Akaniambia ujumbe wangu Isaya 43, alinifafanulia vizuri zaidi. Akaniambia nimekuita, nimekubadilisha, nimekukomboa kwa ajili ya jina langu na kutuma. Utapitia mengi, hata kama maji yatakuwa yako mengi, gharika itakuwa kubwa, usitazame gharika, nitazame mimi ninayetembea pamoja na wewe. Akanipa pia, akaniambia Yeremia 1:4-5, ambayo hii inasema neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo aliponielezea historia yangu yote katika ulimwengu wa rohoni nilivyozaliwa. Akaniambia ulipozaliwa ulimwengu wa roho ulitambua wewe ni nani, na hata mama yako na babako kutengana, lengo halikuwa kuharibu mahusiano yao, au lengo halikuwa kumharibia mama yako maisha, ila lengo lilikuwa wewe ndio uliokuwa unatafutwa, wewe ndio uliokuwa unatafutwa katika ulimwengu wa roho. Kile kilicho ndani yako kilikuwa kinajaribu kuzuiliwa. Lile nililoweka agano na wewe ukiwa toka huko tumboni kilikuwa kinajaribu kuzuiliwa, lakini mimi Bwana nilikulinda toka ukiwa tumboni. Hata ulipozaliwa nilikulinda, hata ulipokuwa unaishi maisha ya kawaida ambayo ulikuwa unijui mimi, bado nilikuwa ninatembea na wewe. Lakini sasa nimekuja nidhihirike ili nitimize lile agano nililoliweka kati yangu mimi na wewe, agano nililoliweka toka ukiwa huko tumboni mwa mama yako. Akaniambia kwamba ile operation mama yako Angefanyiwa ile operation ya moyo asingeishi. Lengo lilikuwa afe ili wewe pia usiweze kuishi duniani, ikiwezekana ufe, ama la uishi maisha ya shida, maisha ya dhiki, ushindwe kufika hapa ulipo katika hii nchi. Maeneo yote ulipopita sikujidhihirisha kwako, lakini nimekuja sasa kujidhihirisha kwa sababu umefika katika eneo nililokuitia, umefika katika mahali nilipokuita. Sasa ni wakati wangu ambao nimedhihirika kwako. Akaniambia kwamba usiogope utakayopitia, mimi niko pamoja na wewe. Mimi niko pamoja na wewe, usiogope, usiogope, usiogope. Ule mwanga ukafutika na yeye akaondoka. Kwa hiyo nikajikuta nimekuwa nina furaha sana moyoni mwangu, nina shauku sana ya kuendelea kusikia hizi jumbe za Yesu, kumtafuta sana Yesu. Nakumbuka nikawa naendelea kusoma sana neno la Mungu, naendelea kusoma sana, na ndipo nikawa nimejazwa sasa Roho Mtakatifu, kwa sababu kabla ile hali haijanitokea siku ile usiku, kabla ule mwanga hujanitokea na Yesu kunitokea, kabla nilikuwa nikisema damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nikiwa naomba huku nasema damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nikiwa naomba sana, nikiwa naomba kawaida, ndipo kinywa changu kilipokamatwa nikajikuta nanena kwa lugha, ndipo ule mwanga uliponitokea na Yesu alipokuwa amenitokea. Kwa hiyo toka usiku ule nilikuwa nimejazwa Roho Mtakatifu, nikawa naanza kunena kwa lugha, na baada ya hapo ndipo nikawa sasa naendelea kujifunza neno la Mungu na Roho Mtakatifu anaendelea kunifundisha. Nakumbuka niliambiwa Roho Mtakatifu alinipeleka katika Matendo ya Mitume. Niliambiwa lazima usome Matendo ya Mitume kwa sababu kuna majaribu mengi utayapitia ambayo haya yanahitaji utembee kama neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo nilisoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Roho Mtakatifu alikuwa ananifunua jinsi ilivyo, yani jinsi inavyotakiwa, yani jinsi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na jinsi hali ambayo unayoipitia kwa hicho kipindi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa ananifunua vizuri na nikajikuta nimesoma mpaka Mathayo. Baada ya kumaliza Matendo ya Mitume nikasoma Mathayo yote, nikaambiwa soma Mathayo yote. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa saa 2 usiku, namaliza tu kusoma Mathayo yote, Roho Mtakatifu akaniambia simama, nenda kaangalie dirisha la nyumba yenu. Na nilifanya hivyo kwa sababu ilikuwa tayari ni usiku na taa zilikuwa zinawaka nje. Kipindi hicho nilikuwa nikiangalia taa naziona taa za kawaida, lakini toka nilipomaliza Mathayo yote kuisoma Matendo ya Mitume na Roho Mtakatifu akiwa ananifundisha, ndipo aliponiambia nenda kaangalia nje, angalia taa. Nilipoziangalia taa niliona zile taa zimepasuliwa, yani sio taa kama taa, ule mwanga wa taa nimeona umejipasua msalaba mkubwa. Roho Mtakatifu akaniambia angalia madirisha ya nyumba yako yote. Nikaangalia zile taa nyingine zote zilizopo nje, zote ziko hivyo hivyo. Na hapo ndipo toka nilipokuwa taa zote mpaka leo nikiangalia taa kama imewashwa naona msalaba umepasuliwa, ambao ni msalaba unang'aa umepasuliwa. Na vile vile toka hapo nikawa naona nikiwasha taa au nikiwa labda kama ni mwanga wa kawaida mchana naangalia nakuta ni bright sana. Na wakati ilifika wakati nilikuwa nahitaji nivae miwani, ilikuwa kidogo niende kwa daktari wa macho kwa ajili ya kuvaa miwani, lakini ile tatizo la miwani liliisha ghafla. Nikawa naona bright, yani kiasi kwamba hata kama wingu la mvua likitanda mimi naona kama taa zimewashwa nje, yani kwamba mwanga. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba nafsi yako inaishi ufalme wa mbinguni, umeingia ufalme wa mbinguni. Roho Mtakatifu sasa anatumia mwili wako ili Bwana aweze kufanya agano aliloliweka pamoja na wewe. Na nikaambiwa kwamba utakuwa unaona pinde za mvua zikiwa zimesimama. Upinde wa mvua ni agano ambalo Bwana ameliweka pamoja na wanadamu, kwa sababu hata kipindi cha Nuhu baada ya lile gharika Bwana alisimamisha upinde wa mvua. Upinde wa mvua alikuwa akitambulisha ufalme wa giza kwamba ameweka agano na wanadamu, ameweka agano kwamba dunia haitaangamizwa tena, na ndivyo ameweka agano kwako kwamba gharika itakapotokea, adui watakapotokea, adui watakapokuja katika anga kwa njia yoyote ile, hawatakuweza kukuangamiza, kwa sababu Bwana atakapoona adui, upinde utasimama ukitambulisha kwamba mtu wake ameweka agano na Mungu, hataangamizwa. Kwa hiyo toka pale ndipo nilipokuwa mara nyingi na Huwa nazungukwa sana na upinde wa mvua. Unakuta saa nyingine wingu limetanda ghafla, labda kama ni adui wamekuja kupitia njia ya anga au lango la anga, unakuta wingu linatanda na unakuta vile vile upinde wa mvua unakuwa unasimama, afu lile wingu linapigwa moto, linakuwa linabadilika rangi ya manjano kuungua, alafu linaondoka. Na nikawa naendelea hivyo hivyo na kuendelea kumtafuta zaidi Yesu, kuendelea kutumika zaidi na Roho Mtakatifu akiendelea kunifundisha zaidi. Ndipo Roho Mtakatifu akaniambia inakulazimu uende shuleni ukajifunze Biblia, ili baadaye utakapotaka kufanya kazi official ya Yesu usiweze kuzuiliwa, kwa sababu eneo lililopo, nchi uliopo, kila kitu wanahitaji document. Kwa hiyo hawa ni watu kama Matomaso, watakuzuia, watasema ni kweli unahubiri neno la Mungu vizuri, ni kweli unaponya watu vizuri, lakini tunahitaji utambulisho unaoonyesha umekwenda shule. Na niliambiwa kwamba utatafutiwa shule na Bwana mwenyewe, utasoma bure na hii shule na utamaliza bure, na Roho Mtakatifu ndiye atakayekusaidia. Nakumbuka nilipelekwa katika shule hii, nilifanya application na nilifanya mtihani, kwa sababu ili ufaulu lazima upate grades za juu, upate pointi za juu, inamaanisha marks za juu, ndio uweze kupata hii za full scholarship. Kama sio za juu sana, basi utapata at least half scholarship, utakuwa unajilipia mwenyewe nusu. Lakini Mungu ni mwema, nilikuwa sijui hata masuala yoyote ya neno la Mungu, Biblia nilikuwa sifahamu kihivyo, lakini Mungu aliweza kunisaidia. Nilifanya ule mtihani, nilipata marks za juu sana, nilipopata zile marks za juu sana, nilipata scholarship yote. Kwa hiyo sikulipa hata shilingi 10. Nilisoma kwa muda huo wote ambao unaotakiwa kusoma mpaka nilipokuja kumaliza, nikapata cheti ambacho cheti hichi kinanisaidia au kinaniruhusu kufungua ministry kwa bara lolote hii, kwa nchi yoyote katika bara la Ulaya ambayo naloishi. Hii ilikuwa ni mwaka 2019 ndipo ambako nilipokuwa nimeokoka rasmi, kwa sababu Bwana alipokuwa amenitokea siku ile ya kwanza, pia wakati ananichambulia haya yote historia yangu toka nilivyozaliwa, alinieleza pia, nimekuita kwa sababu kuna jambo ambalo linaenda kutokea kwa dunia, na jambo hili linahitaji watu wangu watakaosimama kwa ajili ya maombi, watakaosimama katika malango yangu, watakaosimama kwa ajili ya kuombea malango na kuombea wanadamu wengine. Akasema si wewe tu peke yako, nimesimamisha watumishi wangu wa Mungu katika mabara yangu yote 7, nikimaanisha nimesimamisha duniani watu wangu, nimewaita watakaosimama kwa jina langu, watakaosimama kwa ajili ya ufalme wangu, watakaosimama kwa ajili ya kuomba, watakaosimama kwa ajili ya kazi yangu. Akaniambia kuna jambo kubwa linakuja duniani, na hili ni janga ambalo linaenda kufungua chapter mpya ya dunia, kwa sababu mimi Bwana nakuja kwa ajili ya kanisa langu hivi karibuni. Ni lazima unabii huu utimie, ambao ni unabii wa Danieli, ambao ulikuwa umeandikwa kwamba watapanda mbegu katika nafsi za watu, lakini hawatafungamana. Na nilikuwa sijui ni nini kinachoendelea kutokea, kumbe lilikuwa ni janga la corona. Kwa hiyo niliingia katika maombi juu ya hilo kama Bwana alivyokuwa amenisihi, na niliendelea kuendelea kumtumikia, na niliendelea kuendelea kujifunza neno la Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha, nilikuwa nikifundishwa sana neno la Mungu, nikifundishwa sana. Na nakumbuka siku moja, usiku mmoja, nikiwa naomba mkesha, kwa sababu toka hapo maisha yangu yalikuwa yamebadilika toka nilipojazwa Roho Mtakatifu. Niliendelea ile system ya kukesha kila siku. Kwa hiyo toka 2019 mimi nimekuwa ni mtu wa kukesha usiku kila siku kwa ajili ya maombi. Muda wote nimekuwa nikitumia kwa ajili ya maombi, kusifu, kuomba, kufunga sana maisha ya utakatifu kama Bwana alivyokuwa ameniambia anavyotakiwa kuishi. Kwa hiyo nakumbuka usiku huo mmoja nikiwa naomba usiku, mwanga ulinijia tena, Yesu alinijia tena, na huu mwanga ulikuwa unanimulika sana katika paji la uso, na nikaambiwa usiogope, unajazwa neno la Mungu ndani yako. Akaniambia nimeingiza neno langu, nimeingiza moto wangu ndani yangu. Kinywa chako sasa hivi wewe ni mwali wa moto ambao kwa wewe utateketeza, kwa wewe utachoma, kwa wewe utaharibu kupitia kinywa hiki ambacho mimi Bwana naenda kukitumia. Kwa hiyo toka hapo nikawa nikisema, kwa mfano kama wingu limetanda, kwa mfano kuna siku tulikuwa tumeenda kwenye michezo ya watoto, tunafika tu Hali ya hewa ikawa imebadilika, na wakati jua lilikuwa linawaka, tumefika tu hapo, hali ya hewa imebadilika, mawingu yamechenji, alafu kukawa na manyunyu yanaanza kunyesha. Na ukiangalia tumefunga safari ya muda mrefu mpaka tumefika hapo ni hali lisali 1.5. Kwa hiyo nikasema katika jina la Yesu, nakumbuka ninyanyua mkono juu nikasema nimepewa mamlaka lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Ewe mvua, sikia neno la Mungu na kufunga katika jina la Yesu, hautanyesha. Nafungua anga, maana nimepewa mamlaka kufungua lolote. Naachia jua liweze kutua na nitabaki hili eneo na watoto wataweza kucheza. Nakumbuka haikupita hata dakika hata 2 au 3, ulisimama upinde wa mvua, ile wingu lote lilipigwa, jua liliwaka. Kwa hiyo toka pale imani yangu ikawa imezidi kukua, nikawa nikimwombea mgonjwa, kwa mfano kama mtoto anaumwa, mtoto unakuta ile homa au tatizo limeondoka. Kwa hiyo nikawa nazidi kufurahi juu ya huyu Yesu, na kipindi hicho chote bado naendelea kusoma online chuo. Niliendelea kusoma chuo, niliendelea kusoma chuo mpaka nilipokuwa nimemaliza, nimepata cheti hicho kipindi. Lakini pamoja na kipindi hicho vile vile haikuwa rahisi, kwa sababu kupitia kipindi hicho niliweza kupita mapito ambayo hayakuwa magumu, hayakuwa mepesi sana. Haya ni mapito ambayo niliyapitia katika wokovu wangu. Niliweza kupata misukosuko sana, nikimaanisha kwamba baadhi ya marafiki zangu waliweza kutengana na mimi, baadhi ya majirani waliweza kugombana na mimi, yaani watu ambao hujawakosea from nowhere tu wamebadilika. Wengine walikuwa wananiambia nimebadilika, nimekuwa kama naishi dunia nyingine. Wengine walisema una malaika wa mbinguni. Wengine waliniambia umepotea njia, huyo Yesu uliyempata sio Yesu wa kweli, rudi uishi maisha ya kawaida, maisha ya zamani, kwa sababu mimi nimezaliwa katika imani ya Kiroma. Tulikuwa wazazi wangu, babangu ni Mroma, kwa hiyo tumelelewa katika mazingira ya Kiroma, na hata sekondari nilisoma shule ya mission ya Waroma ya masista. Kwa hiyo hata huku nilipokuwa nimeolewa pia tulikuwa tukienda makanisa ya Roma, kwa hiyo ndio yaliyokuwa yamenilea katika misingi ya Kiroma. Kwa hiyo niliambiwa rudi katika kanisa la Roma, lakini niliendelea na huyu Yesu kwa sababu ninachojua kwamba Bwana ni Bwana wa wote, na hata alipokuja kufa pale msalabani hakufa kwa ajili ya madhehebu, bali alikufa kwa ajili ya wanadamu ili kila mwaminie apate kukombolewa. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Nilipitia vita sana, niliweza kuitwa na mapadri, nikaambiwa kwa nini unavuka mipaka, kwa nini unataka Mungu wako awe juu kuliko miungu mingine, usisali sana, punguza maombi unayosali. Na wakati huo mimi naposali nasali nyumbani, wala sio kwamba eti nasali kwa kelele au namdistabu Mungu. Kumbe katika ulimwengu wa roho maombi niliyokuwa nasali ndio yaliokuwa na distabu. Kwa hiyo kumbe wachawi walikuwa wakinishtaki, kwa sababu ilivuka vita, ilifika wakati nilianza kupigana vita na wachawi, waganga, Freemason na Illuminati wa huku. Na hata nilipokuja Ujerumani, nilipokuja Ulaya, nilikuwa najua hakuna uchawi Ulaya, nilikuwa najua uchawi ni Afrika tu au nguvu za giza ni Afrika tu, lakini kumbe Afrika ni cha mtoto. Yaani kifupi ni Afrika ni kama hakuna uchawi, bali uchawi ndio uko Ulaya zaidi. Maana na ndipo uchawi ulipokuwa umeanzia, uchawi ule ambao uko kimodern zaidi ndio ulikokuwa umeanzia huku, na ndipo nikawa nafunuliwa mengi zaidi. Kwa hiyo niliitwa mara ya kwanza na padri akaniambia kwamba usisome sana neno la Mungu, usivuke mipaka, nchi uliopo kila Mungu ana haki ya kuishi bila kuingiliwa mipaka yake. Lakini mimi nilimwambia kwamba mimi nachoamini kwamba ni neno la Mungu na namuamini Mungu yupo mmoja, Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo mimi sijaenda kumvamia mtu, kumpiga au kumsababishia chochote. Mimi napoomba naomba, naongea na Mungu wangu. Kwa hiyo kama Mungu wao anasumbuliwa, basi acha miungu kwa miungu ipigane wenyewe, ijitetee. Kwa hiyo nilimwambia hivyo. Lakini pamoja na yote aliona haitoshi. Alifunga tena safari mara ya pili, aliniita mimi pamoja na mume wangu, akijaribu kunisihi kwamba niache huyu Yesu, nimwache huyu Yesu, niishi maisha ya kawaida. Akaniambia hata sisi mapadri tunasoma sawa, tunasoma neno la Mungu sawa, ni Biblia sawa, tunaifahamu, lakini tunapovuka mipaka ya kusoma sana neno la Mungu na kuomba sana, tunaitwa na walio juu yetu, mabosi wetu wanatuita, ambao ni ngazi zao za juu, wanawaita wanawaambia punguzeni vipimo, punguzeni viwango, msivuke mipaka. Kwa hiyo hata wewe nakusihi, kwa sababu unapovuka mipaka utajiletea matatizo. Utakaoshindana nao, utakaopigana nao ni wakubwa, ni wafalme wa giza ambao ni ngazi za juu sana. Kwa wewe peke yako hautaweza. Lakini pamoja na hayo yote, nakumbuka wakati ananiambia hivyo, mimi neno la Mungu lilinijia, Roho Mtakatifu. Kipindi hicho tayari nimeshajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba mwambie neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na kila kilichoandikwa katika neno la Mungu kimetiwa pumzi na kina uhai na kina makusudi kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Biblia ndio neno la Mungu na kila kilichoandikwa unapaswa kukitii na kukifuata, maana neno la Mungu ni uhai na ni uzima na ni Mungu mwenyewe. Nilimjibu padri yule vile, lakini pamoja na yote alijaribu kunitisha, lakini mimi bado niliendelea na Yesu. Nakumbuka usiku wake nikiwa naomba, Yesu alinijia akaniambia, mwanangu, nimeona wamekuita, ni kweli, lakini nachotaka kukwambia mimi siko nao. Wanamwabudu Mungu mwingine. Wameona una nuru, wameona una taa, wameona umesimama na mimi, wameona umechagua njia iliyo sahihi. Mimi ndiye njia ya uzima na milele. Mimi ndiye lango na mimi ndiye shina la Daudi. Mimi ndiye niliyekufa pale pale msalabani ili kila aniaminie apate kukombolewa. Akaniambia, si wote unaowaona wana makanisa, si wote unaoona wamesimamisha madhabahu, mimi Bwana nipo. Madhabahu nyingi mimi sipo, ila nitakuonyesha katika safari yako ya wokovu, kwa sababu nitakupeleka katika ulimwengu wa roho uweze kuona bara lako la Ulaya, ili uweze kuona wakina nani unaopigana nao katika ulimwengu wa roho, na ili uweze kuvishinda vita hivi. Vita hivi hutapigana wewe peke yako, si wewe unayepigana, bali mimi Bwana ndiye ninayepigana nao nikiwa nimekutangulia. Nimekupa malaika wa kukutangulia, nimekupa malaika wa kukuhudumia, watakulinda chakula chako, watakulinda mavazi yako, watakulinda popote unapoenda, watakulinda wewe pamoja na familia yako. Usiogope, mabaya yatakupata, wala tauni haitakaribia imani mwako. Alafu akafutika, ni akaondoka. Baada ya kuondoka nikawa mimi naendelea kuomba. Natoka hapo kwa kuwa nijazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa maombi yangu mara nyingi huwa nanena kwa lugha. Nakuta namwachia Roho Mtakatifu, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha kifungo cha Biblia, nanena kwa lugha kifungo cha Biblia, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye namruhusu aombe kwa niaba yangu. Kwa hiyo toka hapo nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni usiku, nikiwa naomba, nikiwa naomba, nikiwa naomba, ghafla nilijiona nimetoka katika mwili wangu huu wa kawaida. Nimetoka, niko na mwili wa rohoni, mwili wa nafsi. Yaani huu mwili wangu umelala pembeni, nimetoka, nimejiona. Nilijiona nimesimama mbele. Alafu Bwana alikuwa yuko mbele, nilikuwa na malaika ambaye amevaa nguo nyeupe pembeni yangu, na kulikuwa na malaika mwingine amevaa nguo nyeusi. Huyu malaika alikuwa ananishtaki, huyu mwenye nguo nyeusi anasema kwamba huyu ndiye unayemwita mtakatifu, huyu ndiye unayemwita taifa takatifu, huyu ndiye unayetaka akutumikie, huyu ndiye uliyemchagua kwa ajili ya wengine, lakini hawezi kufiti vigezo hivi kwa sababu ana magomvi na watu, kwa sababu anagombana na watu, kwa sababu anachukiwa na anagombana na watu. Yule malaika wangu ambaye alivaa nguo nyeupe aliyesimama pembeni yangu akanitetea, akasema ingawa alisema, nakumbuka alisema kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, vita yetu haiko mwilini, iko rohoni. Huyu vita yake haiko mwilini, iko rohoni. Kipindi anaishi maisha ya kawaida, hawa wote walikuwa marafiki zake, hawa wote walikuwa wanampenda, majirani zake wote walikuwa ambao wanaopambana nao walikuwa wanampenda. Lakini baada ya kubadilishwa maisha, kumpokea Yesu, kuingia ufalme mwingine, kuwa nuru, hawa wote kwa kuwa wanaishi maisha ya giza, ilikuwa ni chukizo kwao. Ndio waliobadilika, ndio waliopambana nao. Lakini pamoja na yote, huyu pamoja na kwamba wanaleta vita mwilini, yeye hapambani nao mwilini, yeye vita yake iko rohoni. Na ndio maana pamoja na yote yeye hawatukani, hawajibu kwa ubaya, bado anawasalimia na bado anaombea Bwana aweze kuwafungua ili na wao nuru ipate kuwazukia. Kwa hiyo vita yao iko rohoni, haiko mwilini. Akasema Bwana mtakatifu kwa kigezo hiki hakimzuii binti huyu kuweza kukutumikia. Nakumbuka Bwana aliniangalia alafu akatabasamu. Akasema, damu yangu imemkomboa. Nilikufa pale msalabani ili kila mwenye dhambi, hata kama dhambi zake ni nyekundu kama damu, mimi Bwana nipate kuziosha, nipate kuzibadilisha, nipate kumbadilisha na kumfanya awe wa haki. Kwa damu yangu amekombolewa. Akasema vile vile kwamba mimi duniani sikuleta amani peke yake, nilileta mafarakano, kwa sababu nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo kwa kigezo hiki akimzuii huyu kunitumikia mimi. Kwa hiyo alivyosema vile, nakumbuka nilijikuta nimerudi tena katika mwili huu wa kawaida, nikiwa naendelea kuomba kawaida, nikiwa naendelea kuomba kawaida. Kumbe nilikuwa niko katika maono. Na toka pale ndipo Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha ulimwengu wa roho katika maono, ulimwengu wa roho katika neno la Mungu, ulimwengu wa roho katika mahubiri, ulimwengu wa roho katika kuimba na kusifu.